Naam bwana mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na sakata zima ambalo limehappen hivi karibuni. Ni kwamba wasanii A-list celebrities wote hapa Tanzania wameamua kuachia kazi kwa wakati mmoja. Hii bwana sio jambo ambalo labda linatokeaga mara kwa mara, ni vitu ambavyo kiukweli vinatokea mara moja kwa baada ya miaka mingi, na hicho ndicho ambacho tumekishuhudia hivi karibuni. Maana tunaona wazi kabisa kwamba wale A-list celebrities wote
Ray of sun. Now we are
hapa bwana tunamzungumzia Diamond, ALIKIBA pamoja na HARMONIZE. Wote hawa bwana wametoa nyimbo ndani ya siku moja, yani siku ya Friday.
Fear itself.
Sasa jambo ambalo limekuja kuibua mjadala bwana ni kwamba je, kwa hiki ambacho kimetokea, ngoma ipi itafanya vizuri zaidi? Ngoma ipi itamfunika mwenzie? Ngoma ipi iko na ubora? Yani kwa kifupi ni kwamba mashindano au ushindani umepamba moto kweli kweli, hususan mara tu baada ya wasanii hawa wote watatu kutoa ngoma kwa wakati mmoja. Kama unavyoelewa, kwa upande wa HARMONIZE Konde Boy, yeye alishatangaza kwa muda mrefu sana kwamba ataachia ngoma siku ya Ijumaa. Diamond Platnumz bwana ameachia hii ngoma kama surprise out of nowhere. Platnumz ameachia hii ngoma ghafla na watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wameipokea kama ilivyokuja. Lakini pia vile vile the same kwa upande wa HARMONIZE Konde Boy, naye pia ngoma yake imepokelewa vile vile. Ndio maana watu wanasema kwamba mziki bwana ni soko huria. Hata kama wenzio akiachia kazi, na pia unaweza ukaachia kazi na mambo yakaenda. Lakini pia vile vile upande wa pili bwana, au upande wa tatu ni kwamba ALIKIBA na yeye naye pia ametoka kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Sela. HARMONIZE kazi yake inaitwa Friendzone, ambapo kwa upande wa HARMONIZE ndo kazi ambayo iliibua mjadala baada ya kuona kwamba Ibra, msanii ambaye alikuwa anamzungumzia vibaya HARMONIZE, msanii ambaye ametoka katika record label ya HARMONIZE, naye pia ameshirikishwa katika ngoma hiyo mpya kabisa kutoka kwake HARMONIZE Konde Boy. Kwa hiyo bwana, moja kwa moja kutokana na hiyo situation, page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Moja kati ya page ni hii hapa, ameandika kwamba bwana, wote wameachia ngoma mpya leo, wimbo wa msanii yupi umeukubali zaidi? Kwa hiyo huo ndo mjadala ambao sasa hivi hapo umeibuka huko mtandaoni kutokana na kwamba A-list celebrities wote kama wameachia kazi, je, ni yupi ambaye ametoa kazi ambayo imebamba zaidi?
This is the moment I've been
So hapa bwana, katika caption hapa kuna page hapo ameandika kwamba Diamond Platnumz, ALIKIBA na HARMONIZE wote wameachia ngoma mpya siku hii ya leo. Hii hivi ni ngoma ipi ambayo umeielewa zaidi kati ya hizi zifuatazo?
Hoping the better 'cause
Kuna wimbo unaitwa Sasampa, huu ni wimbo wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna wimbo unaitwa Sela, huu ni wimbo wa ALIKIBA, na pia kuna wimbo unaitwa Friendzone, huu ni wimbo wa HARMONIZE Konde Boy.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night.
So moja kwa moja bwana hapa of course tumekutana na hizo comment. Kwa mfano kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, hivi Diamond bila kolabo na Wasauzi waga endi mjini. Kwa mwingine ameandika kwamba bwana, jeshi Konde ni noma, Friend Zone ni moto, Sasampa ni moto, Simba katisha, Mondi Konde, Sasampa ni kiboko zaidi. Kwa mwingine ameandika Platnumz, Platnumz, jeshi Kiba, wengine hawapendi hawaendi bila sapoti, Konde ameua. Mwingine amesema kwamba bwana, kwa nini sura ya HARMONIZE wameitoa kama mganga wa kienyeji? Diamond ametisha, Sasampa Sasampa Sela. So kila mtu in short ni kwamba amekuwa na comment yake mwenyewe kutokana na wimbo ambao yeye ameona kwamba ni bora zaidi kwa upande wake.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even.
Peji nyingine hii hapa na yenyewe pia wamekuja wameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba wameandika hapa kwa kifupi tu kwamba bwana, kwa hiyo Big 3 imegoma kabisa, tulale leo sawa. Kwa upande wetu naona ngoma ipi iko bomba zaidi.
I wanna see the world.
Yani hapa bwana, kwa kifupi ni kwamba wadau wanakuambia kwamba Big Three, yani wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania wameamua watu wasilale, waanze kujadili na kufuatilia kwamba ngoma ipi ni kali zaidi baada ya wao wote kuamua kutoa ngoma katika siku moja.
Feel adventurous.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba at the end of the day imekuwa ni ushindani wa hali ya juu. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, wasanii Diamond Platnumz, ALIKIBA pamoja na HARMONIZE wote wameachia kazi zao usiku wa kuamkia leo. Diamond Platnumz ameachia Sasampa, ALIKIBA ameachia Sela, lakini pia vile vile Tembo ameachia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Friend Zone ambao amemshirikisha Ibra.
Curious, I am curious. I wanna see the world.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Utata bwana umekuwa ni mzito kweli kweli. Wadau huko mitandaoni bwana wamekuwa wakijadili hili swala kiundani zaidi, na sababu kubwa ya haya yote kutokea ni kwamba ngoma imeonekana, ngoma zote hizo zinaonekana kwamba zote ni kali, lakini ukisema kwamba uzirenki kwamba kuanzia namba moja mpaka namba ya mwisho kidogo, hapo ndipo mzozo na mjadala umeibuka zaidi kwamba ipi ni bora zaidi ya hizo nyingine.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, basi moja kwa moja bila shaka na wewe pia utakuwa umegundua kitu hapo, na kama umepata fursa ya kusikiliza ngoma hizo zote, basi obviously lazima na wewe pia utakuwa una jambo ambalo unaweza ukachangia. Basi moja kwa moja bwana, unaweza ukatumia wakati wako kwa ajili ya kuchangia mada au kutoa maoni kwa ujumla.
How I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Maoni yako bwana unaweza ukaweka hapo chini katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, na sisi pia tukiwa kama wadau moja kwa moja bwana tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, tutakuwa tuna comment, tunajibu kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.
That maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Yeah, so it is what it is. Usisahau kusubscribe.